Karibu popote pale ulipo katika kaunti zote 47 kuangazia zaidi kaunti ya 47 na ambayo ni kaunti ya Nairobi, wakati ambapo yapo mambo mengi ambayo yanaendelea kutendeka katika kaunti hiyo na pia lipo swala la ushirikiano. Lakini hiyo jana, hapa ndipo ningependa kuanzia. Hiyo jana ambaye ni gavana wa Nairobi Johnson Sakaja alijiwasilisha mbele ya kamati ile ya uhasibu ambayo inaongozwa na Seneta Moses Kajwang' akisema kwamba hakuwa na budi ila kufika kwa kile anasema hakuwa amejificha kwa njia moja au nyingine kama ilivyodaiwa na maafisa wa polisi wakiongozwa na Inspector Jenerali wa polisi. Lakini wakati ambapo tunaanza mjadala huu, kumbuka pia ninakupa nafasi kuwasiliana nasi kwa 22047 mitandao ya kijamii @TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Lakini mwanzo tupokee taarifa ambayo imeandaliwa na Mike Kagongo. Tukirejea nitaingia kukueleza wageni ambao ninao studioni.
Mvutano kati ya magavana na maseneta sasa umechukua mkondo mpya, huku baraza la magavana likimshutumu Inspekta Jenerali wa polisi kwa kutekeleza maagizo yanayodaiwa kutoka seneti bila kufuata utaratibu wa kisheria. Wakizungumza hapa jijini Nairobi, magavana wamedai kuwa hakukuwa na hati halali ya kukamatwa kwa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, wakisema maafisa waliokuwa afisini City Hall walikuwa wakitekeleza maagizo ya barua kutoka kwa karani wa seneti badala ya amri za kisheria.
We have decided to zero down to this particular committee because of the grave issues we raised with respect to the conduct of certain members of that committee. Governors continue to appear in all the other committees of Senate.
This 13th Parliament.
Pia wamemkosoa spika wa seneti Amason Kingi kwa kushindwa kutatua mzozo huo, wakionya kuwa hali hiyo inaweza kudhoofisha mfumo wa uwajibikaji wa kikatiba.
Certain members of the leadership continue telling us, yes, we hear you, we need to talk. But on the other hand, the committee continues behaving in a very intransigent manner.
If it were possible for that committee to write to governors and say, we have invited you to come and speak, however, the following four senators will not be in the committee, we will appear.
Wakati huo huo, Gavana Johnson Sakaja amekanusha madai kuwa alijificha wakati wa jaribio la kukamatwa kwake, akisema alikuwa tayari ameondoka afisini kufikia jioni wakati polisi walipowasili.
Why come to my office at night? I was in the office the whole day. Who is in the office at 7? At City Hall. I was in the office the whole day.
Sakaja ambaye hii leo amejitokeza mbele ya seneti amesisitiza kuwa hakwepi uwajibikaji, bali anafuata msimamo wa pamoja wa baraza la magavana, huku akitoa wito wa mazungumzo ili kupunguza mvutano huo.
Let's have different regions dealt with by different subcommittees instead of just one. And that's a discussion we've had even when I was in the Senate.
Bila shaka mvutano huo baina ya magavana na maseneta ni kitu ambacho ambaye ni gavana wa Nairobi anasema pia alishirikiana na magavana wengine na msimamo wa baraza la magavana kuhusiana na kutofika mbele ya kamati hiyo, lakini akafika kwa kile anasema ni jukumu lake kuweza kujibu maswali ambayo yanaibuka zaidi katika kaunti ya Nairobi. Na hii leo tunaangazia mustakabali wa kaunti hii ya Nairobi. Studioni nikiwa naye mbunge, sio mbunge bali ni mwakilishi wadi wa eneo bunge lile la, sio eneo bunge bali ni wadi ya Ngara, nafahamika kama Mwaura Chege. Karibu sana.
Asanti na maombi yako yafikie Mwenyezi Mungu.
Ubunge. Nilikuwa najua nikisema mbunge utasema maombi yasonge mbele. Karibu sana studioni. Na kwa mara ya kwanza pia tunaye Peter Mutuku ambaye ni mkuu wa huduma katika kaunti ya Nairobi. Karibu sana.
Asante sana.
Pia anatarajiwa kuwa hapa Innocent Musumbi ambaye ni mtaalam wa uongozi kuangazia haya na mengine mengi. Nitaangazia na nitaanzia hapa kwa kaunti ya Nairobi na ambapo gavana kidogo alitakiwa kufika mbele ya kamati ile ambayo inaongozwa na Seneta Moses Kajwang' na ambayo pia magavana wamekuwa wakisusia kwa sababu ambazo walitaja na kuwasilisha mbele ya bunge lile la seneti. Lakini uwajibikaji ifikapo kwa kaunti, maanake unapokea pesa wewe na kaunti ya kwako, huoni ni kitu ambacho wanastahili kujiwasilisha wakati wowote ambao wanahitajika?
Asante sana. Mwanzo niseme ya kwamba kutokelezea Ama kuwajibika generally, sio kupenda ama kutopenda. Ni sheria imesema lazima uwajibike by upatikane na uweze kuweza kujibu maswala ambayo yatakuwa yameulizwa.
Maswala.
Katiba I think ni 229 imepatia Office of the Auditor General, the Auditor General mwenyewe nguvu ya kuangalia pesa zote za umma vile zinatenda kazi both national level na county. Kila mwaka kabla ya 31st of December yuatengeza report yake, alafu anaitable to all the 47 county assemblies na National Assembly na Senate. Sasa kutoka hapo kamati ya PAC inafaa ichukue hiyo report na ianze kudadisi yale mapendekezo that Auditor General ameibua.
Ameibua.
So kutokelezea kusema kama wewe ulikuwa umepitishiwa pesa fulani utende kazi, lazima uje ujibu haya maswali. Sasa hii mambo ya Nairobi ambayo tulikuwa tunaanzia, Council of Governors, ile bodi ambayo imeshikanisha wale 47 governors, wakakaa wakasema kuna utaratibu fulani wana wasiwasi nao, na wakapendekeza the same kwa Senate. Naye Senate haijaweza na Senate kuna nguvu ya kusummon. Sasa hapo ndio ile kitu inaitwa grandstanding. Huyu ako na nguvu ya kukuita uje ujibu, na huyu anasema ai, hapa sipelekwe mzuri, sasa sitaki kukuja mpaka tuelewane on the field vile inafaa ikae. So ukiangalia wale wote ambao wamesusia na wengine wamekuja, sababu niona Governor Orengo alitokelezea.
Maanake siku ambayo walikosa kufika magavana watatu, Orengo, Tana River Dhadho Godhana na pia gavana wa Turkana Lomorukai walifika, na inabakisha maswali, iweje baadhi ya wengine wanaona hawastahili na wengine wanataka kufika.
Yes, walifika. Exactly, na wanastahili. So hiyo double speak ndio sasa inapatia watu wanashindwa ni position gani ambayo inafaa ichukuliwe. So ya muhimu ni ati utaratibu wote uko katika katiba ama uko kwa, tukishindanwa sana tunaenda kwa ile third body ambayo ni judiciary, inaamua vile inafaa kufanyika kisheria. So ukiuliza Governor Sakaja kwa nini, atakwambia kuna position ya Council of Governors. Ukiuliza Senate Public Accounts Committee wanakwambia tuko na mamlaka ya kukuita. Usipokuja tunakupatia summons. Ukataa tunaita warrant. Ndio unaletwa, unafikishwa hapo kwa nguvu.
Na ndio maana gavana akajificha kidogo, kisha baadaye akasema hakuwa amejificha.
Ndio hiyo.
Wakati ambapo tunazungumzia hili, huoni kwamba ni kinaya kwa magavana kusema kwamba kama wakati huu wanatetea bajeti yao ambayo wanahitaji bilioni 525 katika bajeti ya mwaka 2026 mwaka 2027, lakini ikifikia uwajibikaji, maanake ile kamati ambayo ni ya CPAC ni mojawapo wa kamati ambayo ni kuu katika kuangazia pesa za kaunti, wakati ambapo wanataka pesa zaidi, lakini uwajibikaji wanaibua maswali. Huoni kidogo hapa ni kinaya?
Dadangu, acha nikuelezee. Kwanza kieleweke ya kwamba gavana wa Nairobi hakujificha
Tuliona maafisa wa polisi wamekaa hapo nje na hawakumpata.
pale. Mimi hufanya kazi Nairobi pale, mimi ni wa executive na hakujificha kwa sababu hakuna ruksa ya kuwa pale saa moja tukifanya nini, manake ofisi zetu kwa kimombo it is not an extension of our homes to do private business. Kwa hiyo sisi alikuwa ashaenda shughuli zake na kulikuwa ni drama tu, vipindi tu, kwa sababu
Umesema IG anapiga drama
mbona hakuwemo, mbona bwana akiwa na
mchana mzima walikuwa na huenda governor alitoka na mlango wa nyuma.
mchana hawezi. Ndio sababu jana akaenda, licha ya kwamba kuna kongamano la magavana zikasema tuende, lakini maanake gavana wa Nairobi ni mtii sheria, akajipeleka yeye mwenyewe. Maanake kusema magavana wamekutana wakasema tusiende, hiyo sio sheria. Hiyo ni wamekuwa pia wanasarakasi wakisema hivyo. Maanake sheria umesikia Mwaura mwenyewe akisema sheria ipo na sheria ifuatwe.
Mwaura.
Kwa mfano kama IG juzi alifanya makosa kufanya vile alifanya, sio kusema kazi ya polisi ni mbaya na IG, ofisi ya IG yote imekosea. IG kama kuna binadamu mmoja ndani ya ofisi fulani amekosa, sisi tutaangazia huyo binadamu mmoja.
Iweje gavana alingojea mpaka kikafikia summons? Manake inaanzanga na invitations mara kama mbili, kisha tunakwenda kwa summons, ndio baadaye inafikia kuweza kukamatwa, iwapo ni mtii sheria kama unavyosema.
Na summons, kwa mfano wewe tuko hapa sasa, tuko hewani, Mtu isitokee, lakini ingetokea, God forbid, isemekane unahitajika mahali fulani na sio mambo ya dharura sana, inahusu mambo ya maisha. Unanielewa? Tutamaliza shughuli za hizi sasa hivi, kisha ile summon uisome, uambiwe nimeitwa hivi na hivi, kisha ufanye jawabu ambalo unafaa kufanya. Na nini? Mkuu wa fedha Nairobi County, ketini, chief officer of staff, chief officer, CEC na wengine, look at this document to prepare answers. Alikuwa anatayarisha majibu,
Lakini mara mbili akaitishwa, akaitwa, lakini ya tatu bado ikafikia sama.
lakini akajipeleka.
Wakati huo wote alikuwa bado anatengeneza majibu.
Anajitayarisha, manake tuko na collaboration, kazi ni mingi sana. Collaboration ipo na majukumu ni mengi.
Inatisha, inatisha kusikia hilo, lakini niruhusu mwanzo tusikie Seneta Moses Kajwang' ambaye pia anaongoza hiyo kamati ya uhasibu wa fedha ambazo zinakwenda kule kwa kaunti.
In this report, it emerges that the governor of Nairobi has got advisors for every other docket where there is a CC and a chief officer. He's got 7 advisors to advise on things that would be handled by the substantive CECs.
If we don't do anything, Honorable Chair, drastic for Nairobi, I don't think any other county will succeed.
Ask the IG to produce him next week on Monday. And I think the distance between the IG's office and City Hall is not as great as the distance between the IG's office and Samburu. So I don't expect that the IG will give us excuses that he cannot find the governor. I think we must find an innovative way of getting the governor before us next.
Huyo ni Seneta Kajwang' ambaye pia alikuwa amemuomba gavana wa Nairobi kupitia ombi ambalo ama wito wa kumwalika, kisha baadaye akakosa kufika. Ile jana alifika na akajitetea vikali kwa kusema kwamba hakuwa amepotea ama amejificha jinsi ambavyo ilikuwa inahitajika. Lakini Chege na Mr. Mutuku, wakati ambapo tunazungumzia hili, huoni kwamba endapo hii ndio city county, hapa ndo kila mtu yuko, kufikia mahali ambapo tunafikia mpaka tuone anaita sarakasi ama tuone yale ambayo yalikuwa yanashuhudiwa, ni haki kwa watu wa Nairobi?
Wacha niseme watu wa Nairobi wakituchagua huwa wanataka mambo sio mengi sana, utendakazi na uwajibikaji. Kwa hivyo sisi ambao tumepewa hizi nyadhifa lazima ubalance between utendaji kazi ile ambayo umepewa na uwajibikaji. Na ndio maana kuna hiyo separation of powers. Maoni yangu ni ya kwamba hiyo grandstanding umeiona vizuri. Chairman wa CPAC amepeana warrant na akasema IG vile afanye. Naye governor, because walikaa na Council of Governors, iko kwa sheria na wana nguvu ya kupendekeza.
Hauoni ni kinaya?
Sasa shida iko hapa. Ukiwa una shida na county government iko na mpaka county attorney, badala ya kususia tu, naona ingekuwa vyema wangeandika officially waseme sisi tujakataa summons, lakini kuna hii ambayo iko hapo and iende itaboliwe pale kwa kamati.
Lakini kumbuka wakati ambapo magavana wanapata pesa, unapata na kaunti yako peke yako, bajeti ni ya kwako, maswali ambapo Auditor General ama mkaguzi mkuu wa hesabu za umma ameibua ni kwa kaunti yako.
Yes. Yes. Yeah.
Iweje sasa unataka kuingia katika pool na wale wengine? Maanake ukiangalia wengine kulingana na Kajwang', wanajua masaibu yao ni mengi zaidi na wanajaribu kutafuta kujificha kwa wengine ambao wanaweza kufika na kujibu maswali.
Sikatai, sikatai. Mimi ni katibu wa County Assemblies Forum, ile bodi ambayo inaleta all the 47 county assemblies pamoja. So nikisema Council of Governors ambayo inaleta kwa pamoja, unaweza pata sio wote 47 wako na issues, but baadhi yao wanasema kuna wakienda pale kuna harassment fulani. Na sio vibaya ku raise those kinds of claims. Ni vile tu how do we now deal nazo ambazo vile itakuja. Ndio nilikuwa nasema wako na watu wa sheria hapo, wangeandikia Senate through, waandikie waambie sasa sisi hatujakataa kuja, lakini hii ndio tunataka iwe wazi, so that hata kama ule IG akipewa ile warrant, then kuna stakabadhi pia ako nazo zina counter, ama hata waende kwa koti kama wakiona Senate haisikizi, waende kwa koti wa preempt ile unaita avoidance of bail terms, waseme sisi tu mpaka hii maneno ikuwe imetatuliwa.
Kila kaunti.
So hapo Kama hakuna ile mediation na ile bila kuenda kwa mbele ya mahakama, inafaa ingie. But ya muhimu, hii sarakasi mwa Kenya ndio nyasi ambaye anaumia. So yeye ndio angefaa, yeye akiangalia, yeye ajui kama umeitwa na umeitwa kwa nini na kwa nini unakataa kuenda. Yeye anataka barabara inatengezwa, mataa yanaona, fedha hazivujwi, hospitali inafanya, vitu kama yale. So the push and pull ni mzuri for purposes ya media na whatever, but muhimu swali vile sasa alijitokeza, hasikuona akienda pale mbele ya Public Accounts Committee, walielewanaje? Hizo ndio mambo ambazo zina muhimu because hata mimi niko kwa Public Accounts Committee ya Nairobi na tukiwapatia summons wanakuja. So pale ile inafanya maybe hata si Nairobi in itself, maybe ni ile vile walishikana as a 47 wakaamua washikilie, ndio maana akatake hiyo position. So si ya kumsaidia ama nini, ni ile at the end of the day what is the resolution ambayo imetoka kwa hii standing.
Okay. Ninajua kaunti ya Nairobi ni mojawapo ya kaunti ambazo zina Wakenya wengi zaidi, maanake pia ni mji mkuu wa taifa hili.
Yes.
Na ninajua tukizungumzia hili, baadhi ya yale ambayo mkaguzi mkuu wa hesabu za umma alikuwa ameibua, na siku hiyo kama umemsikiza Seneta Sifuna akizungumza, anasema endapo Nairobi haitafanya kazi na huenda hata kaunti nyinginezo hata zisifanye kazi. Kwa kile anasema hiyo siku, mkaguzi mkuu katika ripoti yake pia alikuwa ameibua masuala ya advisors. Ninajua sio kaunti ya Nairobi peke yake ambayo ina hili swala, na wakawa wameonekana 7 ambao wanalipa milioni 10 monthly, na anasema haya majukumu pia yanawiana na majukumu mengine ya wale ambao ni CECs katika kaunti ya Nairobi. Nikawa nikifikiria baadhi ambayo yanaibuliwa na mkaguzi mkuu, tunahitaji hao advisors.
Gavana mwenyewe ndiye alishtakiwa, akaulizwa maswali pamoja na washauri wake. Na nakumbuka siku moja walikuwa pale Senate, mmoja wao akaambiwa hafai kuwa ofisini pasipo na ruhusa. Sasa hivi kutaja majina ya watu, akaambiwa hafai kuwa ofisini, akaambiwa siku zote zile amekuwa akipata hela za kutoka Nairobi County aregeshe. Na tukasema, tukarudi kule tena kwa maofisini, tukasema nani anafaa kwenda. Kwa sasa hivi kadhaa washaenda. Na wakienda lazima tuende first ukisha kuajiri mtu umtupi tu hivi, lazima kuwe na mpangilio. Maanake pia kulikuwa na mpangilio wakati ule, na nawe tena usiibue mambo mengine ya kisheria.
Akiajiriwa.
Kwa hivyo wengi wao washaenda nyumbani. Na kusema ukweli dadangu, kama imeonekana hawafai, na gavana mwenyewe alikuwa pale na wenyewe walikuwa pale, ambapo walihesabiwa wewe na wewe na wewe ni kinyume cha sheria kuwa ofisini. Na wakasikizana, wakirudi Nairobi watatekeleza. Sasa mahali tumefika ni kwamba kama hawajatekeleza, hiyo ni wajibu ya Senate kuwaita tena.
Na ndio maana hayo ndio baadhi ya mambo ambayo Kajwang' alikuwa wanaomba hiyo kamati yake kuresolve kabla ya ripoti ambayo ilitolewa hiyo jana.
Ndio hiyo. Na sasa gavana jana
Na bado hilo ni swala ambalo lilikuwa halijatatuliwa.
tunataka tupate ujumbe jana alipoenda alisema nini na walisikizana nini. Maanake walikuwa na kikao. Kwa kila kikao walisema watafanya nini. Na kwa mfano kwamba wewe una insurance kwa gari lako, kwa kuwa polisi hawajakukamata sio kumaanisha sheria ni hafifu. Kwa hivyo vile namaanisha kama wale waliambiwa ng'atuke hawajang'atuka, sheria sio hafifu.
Sheria sio hafifu, itawapata.
Itawapata.
Hili jambo la washauri sio kaunti ya Nairobi peke yake, bali ni jambo ambalo limekuwepo kwa kaunti mbalimbali. Unapata watu ambao wameajiriwa kwa kazi moja, unapata kazi zenyewe zinawiana, na kuna watu tu nitawaita idlers, manake kama mnafanya wote majukumu moja ama jukumu moja, kuna mtu mmoja atakuwa hapo hana kazi anafanya. Na nikawa nikifikiria ballooning wage bill katika kaunti, na sio kaunti ya Nairobi peke yake, bali kaunti ni kitu ambacho kimekuwepo, ni jambo ambalo linastahili kuangaziwa ili kaunti kusonga mbele.
Sana sana, kwa sababu kuna wale wanaitwa waziri wa kaunti ambao ni CC. CCMs, sheria inasema kwa kaunti ambayo si kubwa sana wasikue chini ya wasaba na wasipite 10. Ukiangalia all the 47 counties, whether ni ndogo kubwa, wamefikisha maximum. Haya, ukienda kwa chief officers ungefikiria chief officer anafaa kuwa mdogo wa CC, so unafikiria watakuja 10.
Kaunti kama Nairobi iko na karibu 40.
Yes.
Haya, hao ni chief officers.
Yes.
Haya, sasa kuja shuka tena umeongea another layer ya advisors.
Yes.
Advisors wanafaa kufanya ni nini ambayo wanakuadvise ambayo chief officer afanye na waziri wako afanye, na bado uko na directors.
Hawezi kufanya.
So mi nakubaliana na wewe mambo ya ballooning wage bill, na ukiangalia kidogo tumewapatia bit of leeway kuweza fanya hizi, na hii ni pesa maybe ingetumika mahali pengine. Now kama vile ndugu yangu anasema wakienda waangalie kuna shida wanafukuzwa, ni makosa kwa sababu hata wewe ndio uliwapatia kazi in the first place. Ulikuwa una reward nini ama ulikuwa ukweli kuna kitu imeletwa? Hiyo ni swali ya kwanza. Ya pili, now that wamekuwa, nini tofauti tumeona that you had hao watu wote na unaona Nairobi imeimprove ama kuna vile unaona services zimekuwa better?
Yes.
So kama services hazijakuwa better, basi the whole system iko wrong. Na ndio maana sasa ikianza kukaribia wakati wa siasa, then mambo inaanza kuwa ngumu kwa sababu ulipewa wakati, kazi inaanza sasa kuwajibika wako inaenda another level. So nafikiria ni muhimu sana vyombo vya habari na watu ambao wako local organizations huko waanze kuangalia wakati mtu amepewa nyadhifa, ni watu wangapi anapea kazi na ni kama iko halali ama iko kuna reason ya kupatia hawa watu kazi.
Alright.
Na hapo katikati tena bado kama unaona huo makaunti attorneys wataita tena maloya wa nje na wako na maloya ndani wakuja wawasaidie kesi, unaona maconsultant wanakuja. So inakuwa ukiangalia kuna pesa mingi ingetumika ilhali madawa hakuna, mambo ya kuokota takataka tuko na shida, barabara zetu tuko na shida. Hiyo kidogo nakubaliana na wewe.
Wakati mwingi magavana wanaonekana kureward royalty wakati ambapo unaingia kazini, wale watu wote ambao sio katika kaunti ya Nairobi. Manake nimepata nafasi kuingia katika vikao vile vya CPAC na CPIC wakati ambapo wanafanya kukutana na magavana, na unapata wako na ghost workers. Kuna watu ambao wengi ambao walikuwa kwenye siasa, walikusaidia kwa namna moja kukua ofisini, unapata pia wameletwa on board na wamekuwa fixed, na ndio baadaye tunajipata katika shida kama hizi. Ni kitu ambacho pia kinastahili kuangaziwa katika kaunti ya Nairobi.
Shida tulio nayo Kenya mzima ni kwamba hatupendi historia. Wapenda tu kufanya ya jana, lakini ya kale sana hatufuatilii. Lakini tukifuatilia ya kale, tuangalie msingi wa nchi ya Kenya. Rais wa kwanza wa Kenya Mzee Jomo Kenyatta akiwa pale Kapenguria alikuwa na wenzake, lakini alipotoka na akakuwa rais wa kwanza wa Kenya alisema kwa kimombo, "The government is bigger than friendship." Yaani serikali ni kubwa kuliko urafiki yangu na wewe.
Ni kubwa.
Akamwambia wengine kimasomaso kwamba wewe haufai, manake wewe sio kama Paul Ngei ulikuwa Makerere.
Yes.
Paul Ngei akiwa Makerere ndio nimpatie waziri hapa, wewe sijui ulikuwa unafanya nini, ulikuwa unauza viatu pale na pale, mitumba mahali pengine. Kwa hivyo kazi yako ni ya biashara, tafuta namna ya kufanya biashara na sisi tutakusupport. Na ikakuwa hivyo. Sasa imefika wakati ule, maanake utaka kuangalia historia inarudia, inajirudia yenyewe. Imefika wakati ule, na sio kwa gavana wa peke yake ya Nairobi wala Machakos ama sehemu zingine, Kenya mzima na serikali kuu pia, ifike kiwango ya kwamba serikali ni kubwa kuliko urafiki.
Hata serikali kuu.
Mtu akipewa kazi asipewe kazi manake alipigia ndebe mimi. Wakati ulikuwa unanipigia ndebe mimi, nina uwezo na nguvu na mamlaka ya kujua Elizabeth akinipigia ndebe, tukienda ng'ambo ile nyingine, wacha kupiga debe sasa ya uongozi, ni nini anaweza kufanya kikamilifu? Maanake wananchi wanatafuta uongozi ambao utakidhi matarajio yao, ambao uongozi utatoa dhiki kwa maisha yao, na sio kutoa dhiki kwa kichwa unaielekeza kwa mkono. Inataka mtu ana nguvu na uwezo. Kwa hivyo ni shida tunayo Kenya mzima, na huwezi sema ni akaunti moja, na hata national government. Maanake ukiangalia
Ila kwa sasa pia tunaangazia kaunti ya Nairobi.
lakini ukiangalia sasa tukizunguka tukifanya campaign, kuna malumbano wakati ule, na sana sana sisi wanasiasa upenda mwenye na sauti kubwa, lakini sasa hivi nimesema sisi wote turudi historia, tuseme manake kama tungekuwa na ule msingi, Kenya ingefika mahali ilikuwa mwaka wa 78 alipotuacha marehemu First President of the Republic of Kenya. Hatungekuwa tumefika kiwango kile tulikuwa tumefika kama angepatia kazi ambao watu wana uwezo Uwezo wao ni kupiga kelele, lakini si hawana uzoefu. Kwa hivyo sasa ni sisi tushasoma na wale sio wazoefu mpaka serikali kubwa. Kuna wengine hata tutataka kutaja majina, wengine wamepewa kazi na hawana uwezo. Na hapo ndio tunaona kila shida, tuko third world instead of kwenda first world.
Okay.
Yes.
Niruhusu niingie katika swala lingine ambalo ni muhimu zaidi, ushirikiano wa kaunti ya Nairobi na serikali kuu, na ni jambo ambalo ningependa sasa tuliangazie kwa kina kabla sijaingia masuala ya Gikomba, manake pia najua wengi wa wale wa Kenya wameona tunakuja kuzungumzia kaunti ya Nairobi, wameniambia waulize hao viongozi kama tulikuwa tunawachagua kutuondoa katika kazi zetu, lakini ninawaambia pia serikali kuu ina jukumu, serikali ya kaunti ina jukumu. Lakini waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi Jumatatu wiki hii alifika mbele ya kamati ya Seneti inayoshughulikia masuala ya ugatuzi na uhusiano kati ya serikali kuu na kaunti kufafanua makubaliano kati ya serikali kuu na kaunti ya Nairobi ni mfumo wa ushirikiano wa kimaendeleo na wala si uhamisho wa majukumu. Ni kile ambacho alisema kwa kamati hiyo. Mudavadi alisisitiza kuwa ushirikiano huo unalenga kuimarisha zaidi miundombinu, usalama, usafi katika jiji la Nairobi ambalo ni kitovu cha diplomasia na kiuchumi kanda ya Afrika Mashariki, tofauti na ilivyokuwa huduma za jiji la Nairobi NMS. Aidha, aliongeza kuwa mfumo huu unadumisha mamlaka ya kaunti huku ukiboresha huduma. Hebu tupate taarifa hii.
Why do we make it a 24-month arrangement? Because it's about cooperation. And we give it that so that we can also review whether the framework will be yielding results or not. If it is not yielding results, then we rethink the approach. If it is yielding results, since it's an initial 24 months, the parties, that is the national government and the county government, will have the option to decide whether they want to have an extension or not to extend it. We have no intention whatsoever to undermine the principles of devolution. Nairobi being the capital city, it is the image of the entire nation, and that is why it's captured under the Urban Areas and Cities Act as the capital city, and it will call sometimes for special interventions. So the principle behind this framework is exactly that special status of Nairobi.
Huyo ni waziri mwenye mamlaka makuu na ambaye pia atasimamia masuala hayo ya ushirikiano kati ya serikali kuu na serikali ya kaunti ya Nairobi, akizungumzia hilo mbele ya kamati ambayo ilikuwa inaangazia hilo, na akisema zaidi, na ambayo ni kamati ya ugatuzi, akisema kwamba cha msingi ni kwamba hamna mamlaka ambayo yameondolewa katika kaunti ya Nairobi kuelekea serikali kuu, bali ni ushirikiano ambao unahakikisha miundo misingi, miundo mbinu. Lakini kuna swali kuu, Chege na Mutuku, kuhusiana na hili, na wengi wa Wakenya wanashangaa kaunti ya Nairobi haiwezi kufanya kazi kwa vyovyote vile, gavana, hamna gavana ambaye anaweza kujisimamia pasi kuingiza mkono wa serikali kuu.
Liz, wacha niseme hivi. Ya kwanza, Nairobi ni kaunti kubwa sana. Iko na watu kama milioni 5, na ina fluctuate, wanaongezeka juu kuna wale ambao wanalala nje ya Nairobi, Machakos, Kajiado na maybe Murang'a na Kiambu. So issues na mambo ambayo inahitajika kufanya Nairobi ikue ile standard kidogo ni ngumu kwa kaunti ikiwa kipekee.
Yes.
Number two ni ya kwamba tuko na majukumu extra kuliko wale wengine, kwa sababu hapa ndio kuna diplomats wote, hapa ndio ofisi za serikali zote ziko. So kuna nguvu fulani ina need iongezewe, kwa sababu kama ukiangalia hii mambo ya UN, Gigiri na wapi, ukienda huko barabarani safi, uliona hata one of the reasons why ile expressway ilikuwa inaundwa ni ku make sure kumove watu to the airport. That was one of the major reasons. Hiyo ni ngumu kuifanya ikiwa Nairobi peke yake. Sasa hii cooperation, ukiangalia Urban Areas and Cities Act, kipengee cha 6 inakupatia that ni muhimu Nairobi ikuwe inafanya kazi na national government. Sasa shida inakuja, tunaanza wapi na tunamalizia wapi? Na ukitupea hizi pesa unaingilia Kwa kiasi gani na unatokelezea wapi? Sasa one of the issues ukiangalia ni kama sasa mambo ya takataka. Takataka ukiangalia pale tuna dump takataka, sisi tunaenda kunafanya tu infills, lakini hiyo teknolojia ishapitwa na wakati kwa sababu hauna mahali pa kuzika. Infills ni kuzika, unazika kwa yale makware nini nini na area ile ambayo imetengwa, by now imejaa.
Yes.
So lazima ukuwe na teknolojia tofauti ya kuweza kuzoa taka na kuweza kuiprocess. Sasa hapo ndio national government inataka kuingilia. Ukiangalia sasa mambo tena kaya ya barabara, inakuwa ngumu kama hauna development board ambayo inakuja. Ukiangalia budget ya Nairobi is close to about 40 something billion. 20 unapewa na national government, 20 unaenda kujitafutia kwa own source. So 20 ile inakuja ya national government, ukiangalia over karibu 1.6 billion yake inalipa mishahara because Nairobi iko na 19,000 workers. So unaona headspace yao kufanya development iko chini. Wakienda nao kujitafutia hawapati ile 20 billion, wanapata kama 12. So already iko finyu. Alafu unaona tuko na pending bills za 100 and I think 10 billion sasa. So yani it's a vicious cycle. So kuingia kwa mkataba kuna maana. Vile tuta manage hiyo mkataba ndio sasa hapo ndio swali iko. Because mimi naona kama national government ikija na ichukue hiyo role ya sasa takataka na wajue vile wataihandle from picking to whatever, iko sawa. Because sawa ndio tuna
We tried this with NMS na sasa tumeingia, japo hii ni corporation, lakini NMS kuna mahali ilituacha tofauti. Wengi wa Kenya wanataka kujua tofauti ya hili na lile ni gani?
Tofauti ya NMS, NMS ulikuwa kitengo imetengwa, inakuja ika second staff kutoka national government na wa county, wakawafanya sasa wafanye kazi na budget ya county. Hii ingine, na that's why NMS iliacha pending bill. Hii ingine ni national government inakuja kupea uzito county. Hakuna pesa ambayo ita transfer, hakuna staff ana transfer. Ni national government inachukua moja kwa moja shughuli, kama ni kuunda barabara wakitumia KURA, KeRRA, zile institutions za national government waifanye direct moja kwa moja. Kama ni kuokota takataka wajue vile watai engage na wafanye moja kwa moja. Sasa uwajibikaji hauta wa hizo pesa ambazo zitatumika Nairobi hautakuwa Nairobi County Assembly kwetu, itakuwa national government kwa sababu pesa yote itakuwa imetoka pale. Na sisi tunaona si vibaya kwa sababu sisi ile tunataka ni kuona hiyo utendakazi, mambo kama hayo.
Okay. Wakati tunazungumzia hili na wakati ambapo tunasema sisi wote kwamba kaunti ya Nairobi ni specially is the capital city of this country, ukweli ndio huo, lakini wengi wa Kenya wanajiuliza, je, basi ilikuwa bora kukuwa kaunti, labda ingeongozwa kwa njia tofauti ambayo sio kaunti tu.
Nataka Mheshimiwa Starehe hapa nimwambie kitu kwamba yale amezungumza nimeyasikia vizuri, na nataka kukubaliana na yeye. Shida sio usaidizi kutoka kwa national government. Shida ni uwajibikaji na kiwango gani cha kuwajibika.
Uwajibikaji.
Tutawajibika kama hapo awali ama sasa tutawajibika tofauti? Manake mambo ni tofauti, na ndio sababu hiyo tunafanya tuwajibike kitofauti na hapo awali. Na niseme hivi, Nairobi kwa mchana tuko milioni 7, usiku milioni 5, na inaongezeka kila wakati. Na kuna hiki kiwango kinaitwa equitable share ambacho tunapata kutoka kwa national government ambacho ni hakitoshi. Maanake hata kwa mshahara ni ngumu.
Mgao. Yes.
Nilisikia wengine wakinung'unika wakisema tuna wafanyikazi 19,000. Twende kwa mfano nielezee ndio tuweze kujua ni kwa nini tunahitaji usaidizi. Na usaidizi hatuhitaji kama Nairobi County, tunahitaji usaidizi kama Kenya mzima.
Yes.
Maanake ni vizuri ieleweke ya kwamba Nairobi is the capital, mji mkuu. Kuna miji mingine lakini mji mkuu Nairobi ndio ambapo tuna embassies karibu zote za ulimwengu huu ziko Nairobi. Tuna UN hapa tu karibu hapa, na shughuli za ofisi zingine zinawakilisha ulimwengu mzima. Tukienda pale serikali kwa werefu, niseme kama wakili, for wisdom or lack of it, wakaketi chini wakaona tunafaa kusaidiwa.
Zile tunasaidiwa Nairobi ni wao wenyewe wanajisaidia. Kwa mfano, kama barabara zitakuwa nzuri, kwani barabara zitakuwa zinapitia Mwaura na Mutua peke yake? Zitakuwa zinapitia kila mtu na wa serikali kubwa na serikali ya Nairobi ya devolution, devolved government ya Nairobi. Kwa hivyo tukiwa na tuwe na stima kila mahali, giza ikifukuzwa, giza imefukuzwa kwa mzuri na mbaya.
Na hapo ndio Wakenya wanajiuliza, was it wise ama ilikuwa bora zaidi na kukua hii ikuwe county ama ingebakia tu city na ikuwe under government, ikuwe inakuwa run na national government? Manake kama governor peke yake hawezi ku run county ya Nairobi, wanauliza maswali, basi kwa nini isiwe katika serikali kuu iongozwe tu hivyo?
Gavana alipochaguliwa, Nairobi ilikuwa vile ilivyo na kulikuwa na nafasi ya kuchaguliwa gavana. Saa zile amejaribu miaka 3. Amejaribu miaka 3. Akaona sasa hakuna haja, hatupati kitita kinachotosheleza mahitaji yetu hapa Nairobi County. Hakuna haja niwe kichwa ngumu, nifurahishe wanasiasa.
Iweje Kidero alitoboa miaka 5 bila kusaidiwa na serikali kuu, ikaja kwa Sonko serikali kuu ikaingililia, na sasa tumeingia kwa serikali ya Sakaja. Ni maswali ambayo Wakenya wanajiuliza.
Wakati wa Kidero mahitaji ilikuwa tofauti. Kidero alishughulika sana kutia msingi. Lakini sasa ukishaweka msingi, kutekeleza ndio kazi. Maana kuna mahali.
Kwa hivyo ina maana magavana ambao wanachaguliwa baada ya Kidero walishindwa kazi.
No, si kushindwa. Ni kwamba tena kitu kingine ieleweke, ile ni standard ile ya equitable share does not consider the population growth. Ile inakuwa kila wakati. Watu wanakuwa wengi sana ambapo pesa zipo ni kidogo, lakini hawezi toshelesha kila mtu. Na sina yetu ni tofauti kwa sababu ni collaboration. Ile kwa wale wasanii wanasema collabo. Hii yetu ni collabo.
Wengi, baadhi ya viongozi ambao na hiyo kolabo ya kwako, baadhi ya viongozi ambao wanakosoa ushirikiano huu, Chege na Mutuku, wanasema kwamba mbona serikali kuu hii 80 billion isiachilie kwa uongozi wa kaunti Iran maswala yake pasi kuingiza mkono wake?
No, yetu wanasema ni collabo kwamba
Ina maana hakuna viongozi ambao wana natija ya kuongoza kaunti.
Wacha nijibu. Mimi mwanzo kwanza, mimi ndio mkubwa wa tija Nairobi County. Head of Service Delivery Unit. Na tuko na tuna uzoefu na tuna uwezo. Lakini hakuna sheria, legal framework ya serikali kuu kutupa bilioni 80. Itupe kwa akaunti zetu, iturushie tuanze kuisimamia. Lakini kuna mpangilio wa kolabo. Lete stanza moja yako ya wimbo wako na mimi lete yangu hivi, tutengeneze wimbo bora. Mimi sijakunyima haki yako na nguvu zako. Sisi hatujanyima haki yetu na nguvu zetu. Na wale Chege akasema, Mheshimiwa Staya akasema hii pesa hatuletewi sisi. Sisi ni waangwana, hatutaki kupewa ile hatufai kupewa. Lakini tekeleze barabara za Nairobi. Barabara za Nairobi ni barabara za kila mtu. Umetoka Machakos, umetoka Murang'a, umetoka Nyeri, ni barabara za kila mtu. Zitengenezwe na giza ifukuzwe mtaani.
Niruhusu nimlete tena, maanake nitaingia kwa baadhi ya mambo ambayo mnashirikiana na hizi 80 billion zinastahili kuingia. Anasema kwamba ni ushirikiano, lakini Wakenya wanauliza viongozi, ni kweli hamna framework? Kwa nini isiundwe framework na pesa hizi? Kwa kuwa kaunti ya Nairobi ni speciali na inajulikana kwa uspeciali wake, wanake mwanzo watu na pia ni capital city ya kaunti ya taifa hili. Iweje hizi pesa zisikwende tu kwa kaunti kisha ina maana viongozi hawa hawawezi?
Unajua, nikosoe Bwana Mutuku kidogo. Kuna kitu inaitwa conditional grants. Hiyo framework ya conditional grants iko bado. Ukiweka budget, ukiangalia vile ukitengeza budget, unakuja na finance bill ili na kuonyesha vile utapata pesa ile unataka kutumia. So kuna ile ambayo utaokota kwa kama ushuru, kuna ile ambayo utapewa na national government, kuna ile sasa, kuna ile inaitagwa special grants ama ina conditional grants. Ukienda kwa NGO fulani, unaweza pewa pesa na country fulani kuambie tunakupatia hii pesa, lakini iende kwa Pumwani Hospital, iende angalie mambo ya mama na mahali pengine popote uko na hospitali. Sasa hiyo framework ipo, lakini hapa ndio tofauti iko.
Yes.
Mwenye kupeana pesa hakutumia hiyo njia. Yeye anataka Mkono wake uende direct, na tukasema haina shida kwa sababu pia yeye akona anaitwaje, Office of the Auditor General Bado hataepuka kuangalia kama ilivuja ama ikuvuja, because national government funds bado zina auditiwa na the same auditor general, ule ana audit counties na ule ana audit national government.
mkono wake uwepo.
Na naelewa watu wa Nairobi wakisema basi siyapewe. Kuna capacity issues, tukubaliane, tuko na issues a bit about capacity kwa sababu kumbuka hii conversation ilianza, kuna wakati tumeleta impeachment ya kutimua gavana na tukaenda tukafanya mazungumzo na
Na mlikuwa mnamtimua manake alikuwa ameshindwa.
hayati. Hizo baadhi ya hizi vitu ni hizo. Tukazungumza na former prime minister ambaye aliaga, Raila, na current president, na one of the issues tulikuwa tunazungumza, aliuliza shida yenu hasa nini?
Na Rais William Ruto.
Tukasema utendakazi, sababu hatukuwa mnamtimua sababu ni mbaya Na hapo sasa ndio one of the reasons why president akasema wacha tuone namna gani, because yeye ana balance vitu, ile unajua ile screen wanaangalia bigger picture.
Na hapo ndio ni
Maybe njia yetu ilikuwa inaleta mambo ya siasa na utavuruga ukianza mambo ya siasa, badala ya tulete na bado itakuwa cost for the parties na IEBC kufanya hiyo nini. Badala ya mambo yote, si shida yenu ni utendakazi, wacha tutafute vile tutafanya utendakazi na nyi wote muweze kufanya, because hii project zote zinafanywa kwa the wards ambazo ziko hapo. So kuna hiyo angle ya kumanage politics. But at the end of the day mwananchi wa kawaida anataka kujua si ati Sakaja ndio akuwa na run hiyo pesa ama inaruniwa from national. Shida yake ni hii taa, vile anasema giza ikitoka iko sawa. Takataka yangu ikitozoelewa iko sawa, barabara zikiundwa iko sawa. Hiyo ndio lazima tukue very keen mwananchi. And mwisho kabisa, value for money. Hii utendakazi inafanywa kwa cost yake ni gani? Kama tutafanya process ambayo imezidi sana pesa ndio tuweze kufanya project ndogo, pia tutakosea.
Was it wise to have Nairobi County kama county?
Of course, mimi ni mzaliwa wa Nairobi. Sasa unataka sema sisi tutasema sisi ni wa kaunti gani?
Labda mngebakia kwa serikali kuu.
Na nyinyi ambao mmetoka, unaona, so si kuna haja nyinyi wa kukam
Na sisi ambao tumekuja Nairobi. Umetuita haujatuambia fiti.
umeelewa?
Bwana, hapa kuna polisi hapa.
Sijasema fiti, but muhimu yeye ni wa kukam by bus.
Unajua Babu Owino alisema yeye alikuja Nairobi by bus.
Kuna watu wa bus kama sisi.
Na
Tuko na haki kidogo pia tukuwe na uongozi wetu ambao uko hapo. I think what is important, number one, wakati because sasa hata nyinyi wakuja mmechukua kura na mko hapa kihalali, wakati tunauliza jamaa anataka kazi, lazima tuende deeper ndio tu understand manifesto yako vizuri, ndio tusifike katikati ikuwe ngumu. Mimi ningeulizwa hii mambo ya cooperation inafaa ianze tu immediately umeingia office, enda uongee na president, mwambie nitafutie kitenga cha pesa, weke kama special purpose na ifanyiwe Nairobi kuanzia mwanzo, isifike katikati pale mambo umesikia mambo imekuwa ngumu kidogo.
lakini ukichaguliwa na watu wa Nairobi unawaambia will be running this county peke yangu.
Utafanya yeah.
Na ndio hapo ndio najiuliza, how did Kidero manage peke yake?
Kuna makosa, kuna makosa, tunakubali, tukubaliane hapo, hapo kuna makosa.
Hapo ndio maswali ya Wakenya. Ina maana kwamba kuna maswali mengi. Haya, niruhusu niingie kwa Wakenya tusikie kile ambacho wanasema, manake wengi wametuma rafa za kwao kuhusiana na yale ambayo wanafikiria kuhusiana na kaunti hii ya Nairobi. Na kuna hawa ambao wanasema hivi, manake wamekuwa wakifuatilia, wanapenda kaunti ya Nairobi na Nairobi ni kwao. Nairobi inahitaji mwelekeo mpya wa kisiasa kabisa. Vitu zingine zina happen saa hii, they shouldn't, or rather they are making me more nervous. Huyo ni Brian Mwangi ambaye anasema vile. Kuna mwingine anasema Nairobi inahitaji, ni Brian tena, kuna vitu ambazo zina happen ambazo hazistahili. Niruhusu nisome haya. Anasema Nairobi inahitaji mwelekeo mpya kabisa, vitu zingine zina happen saa hizi, they are making me more nervous. Aha, huyo ni Brian Mwangi. Kuna mwingine anasema Aisha Njeri, ukweli usemwe, recently tumeona changamoto zile zile zinajirudia. Gikosh floods, governor akiwa wanted. Je, viongozi wetu wanasikia sauti ya wananchi kweli? Ni swali nzuri tu, watakuwa wakinijibu wakati ambapo tunaendelea. Aisha amesema ukweli tu usemwe, recently tumeona changamoto zaidi na tumeona jinsi shughuli inakwenda. Kevin KJ anasema Nairobi inaweza kuwa jiji bora zaidi hapa barani Afrika, lakini kwa hali ya sasa bado kuna kazi kubwa mbele yetu.
Kevin KJ anasema kazi ipo. Sharon Wambui anasema kinachotokea Nairobi sasa kinaonyesha wazi kuna pengo kubwa katika uongozi na utekelezwaji wa sera. Maoni mazuri hayo. Kuna mwingine anasema Dan wa Base, tunahitaji vitendo, si ahadi tena, tumechoka kusikia mipango bila matendo halisi. Huyo ni Dan wa Base anasema tunahitaji vitendo. Swali ni moja, nani atasimamia maslahi ya mwananchi wa kawaida katika mustakabali wa Nairobi? Ni baadhi ya yale ambayo Wakenya wanaendelea kutuma kwetu, na kumbuka ni kwa 22047, mitandao ya kijamii TV47, na pia tutakuwa tukipiga simu kwa nambari ambayo mwelekezi wangu atakuwa akiweka kwenye kiwambo chako. Na swali letu tunauliza ni je, ni kipi ambacho kinahitajika kufanyika katika kaunti ya Nairobi kuwa na uongozi bora? Na pia tunauliza je, tuna uongozi ambao unapeleka kaunti ya Nairobi mbele? Ni baadhi ya yale tunaangazia siku hii ya leo. Na kumbuka katika ushirikiano huu ambao waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi anasema shilingi bilioni 80 ambazo walitia saini kuelekezwa katika kipindi cha miezi 24 zitaelekezwa kwa Nairobi River Regeneration ambazo ni shilingi bilioni 50 ambayo ni kusafisha mto wa Nairobi, restoring the city's waters, ama kurejesha hadhi ya mito na maji ya Nairobi. Kuna ule usafi na maswala ya infrastructure, kuna maswala ya barabara ama miundombinu na maswala ya sewer na drainage, kuna maswala ya solid waste management ama kule kuzoa taka, na ni jambo ambalo limekuwa kero kwa wakati katika kaunti ya Nairobi. Informal settlement na security ni baadhi ya yale ambayo yatakuwa yakiangaziwa. Niruhusu nirejee mwanzo kwa mafuriko ambayo yamekuwepo ambayo yameonyesha pengo kubwa katika miundombinu ya kaunti ya Nairobi, na ni jambo ambalo linatekelezwa ama linajiri wakati ambapo kuna maswali kuhusiana na miundombinu ya Nairobi, kuna maswala ya hongo kwa wale ambao ni wajenzi katika kaunti ya Nairobi na wale wawekezaji katika kaunti ya Nairobi. Wengine walipata vibali kwa njia ambayo ni halali, wengine si halali, wengine wamejenga katika barabara za maji. Ni baadhi ya yale ambayo Wakenya wamekuwa wakiibua maswali dhidi yake. Nitarejea kwako Mutuku kuhusiana na hili. Tulishuhudia na ninajua gavana amelizungumzia na akasema oh, Nairobi imejengwa kwa mto, mito ambayo imeisurround ni kitu tunajua. Lakini kwa wakati huu miaka 10 na tangu ugatuzi, ina maana kwamba hatujajua kwamba Nairobi ilikuwa imejengwa juu ya mito.
Mafuriko ukasema wewe mwenyewe. Mafuriko inamaanisha ni mvua mingi kuliko vile tulitarajia.
Ila akiingia alikuwa anajua mafuriko, mvua itakuja tu.
Mafuriko wakati huo huo tu nikakuwa na fursa na nafasi ya kufika kwangu nyumbani mapema, nikatizama CNN. Wakati ule naangalia Nairobi, maanake nimeweka TV yangu split screen, naangalia Nairobi naona Hawaii Honolulu.
Tuko Nairobi, hatutaangazia kwengine.
Namaanisha mafuriko ilikuwa ulimwengu mzima.
Ila hii ni changamoto imekuwepo.
Ni changamoto,
Mvua kidogo Nairobi, barabara zinajaa.
na ndio sababu ningependa tukitoka hapa moja kwa moja twende Julius Nyerere Road, karibu na pale EACC, uone makubaliano na ushirikiano ambao tunaita kwa kimombo collaboration, uone usaidizi ambao umetupa kwamba tumechipua kuchipua kweli kweli, maanake mashini tumeletewa mashini nzito nzito tutengeneze drainage. Na Nairobi ni very complex,
Do we have to wait mpaka watu wafariki dunia ndio tuanze ushirikiano?
hatukungojea na hatukutarajia, ilifanyika pasipo kutarajia.
Ili happen.
Hii ni ile ajali, hatukutarajia na hatukupanga, lakini manake sisi wote tukusema tukalia pamoja, lakini tukasema manake mnatutazama sisi wenyewe kama viongozi, tukasema hii collaboration tuifanye kweli. Huyu Shege mwenyewe akiongoza pale pamoja na wenzake pale bunge la Nairobi County, wakazungumziwa, waliokuwa na utata wakaelezewa, wakaelewa, wakakubaliana wote pamoja kwamba tufanye collaboration. Hiyo ni ajali ilifanyika na itatokelezea tena. Na mambo ya miaka 15 hii capital city of Nairobi, I mean of Kenya, na hii ilijengwa kabla kuwe na devolution. Sasa ni vile sasa wakati huu ndio tunaweka misingi bora. Na ni Nairobi is very complex. Ukiangalia kwa idadi, we are over 15% Of the national population. Na mambo ni mazito, lakini sisi hatukimbii. Ubaya ni kwamba tungejiuzuru.
Tumekuwa tukizungumzia riparian lands na ni kitu ambacho kimekuwepo tangu day one ambayo nakumbuka Gavana Sakaja alichaguliwa, na sitaki kuweka blame entirely kwake, manake ni kitu ambacho kimekuwepo kwa miaka, lakini aliingia akituambia tuko na Green Army, mambo yatabadilika haraka haraka. Ila unaona
Wacha basi nijibu hiyo, wacha nijibu hiyo kabla Chege hajasema. Riparian ni shida ilianza mwaka wa 1948. Wakati wa koloni huku kote huku mpaka Gikomba kote, majengo yote, huu majengo Kitui Village huko hakukuwa ni makao ya binadamu wa Nairobi. Ilikuwa imetengwa kuwe kupandwe miti na maanake maji ilikuwa mengi, lakini siasa za zetu wenyewe wa Afrika tulipoingia pale 60 na waliochaguliwa madiwani wakaona sasa waanze kuelekeza watu kule, wakaanza biashara zao. Na sisi tumefanya hivi. Jana ningekuomba jana utafute time leo baadaye. Kuna mmoja wetu anaitwa Mumo Musuva ambaye ni vice chairman wa Nairobi Rivers, alielezea mambo vizuri sana. Akasema ya kwamba tumewasukuma kwa heshima watuachie mita 30 kisha mita 20 tuwajengee soko bora. Maanake wakati Nairobi sio bora maisha, lakini maisha bora, na maisha bora pamoja na masoko safi.
Nani wenye wamekuwa wakitoa certificates ama idhini ya kujenga katika hizo riparian bado ni katika county ama ni namna gani?
They are not, we don't have approvals. Hakuna approvals. They are illegal, they are illegal structures.
Lakini kuna majengo ambayo watu wamepewa ile idhini, wakaambiwa vibali, wakaambiwa tusonge mbele. Ina maana kwamba uongozi wa Nairobi kuna watu wameketi na wameona mwanya wa kukulia.
No, ungesema hivi kuna vitu inaitwa yaliyopita. Kunao walikuwa na hizo tabia za kuwapatia watu idhini ya kujenga kando na mito, wao wakati wao ushapita, lakini kwa sasa hivi hatuna, tumewang'oa wote, washakwenda.
Shikilia hapo kabla sijarejea kwake Chege, manake najua Grogan ni mahali ambapo ni kwake na kuliadhirika zaidi. Peter, iwapo unanipata, kauli ya kwako.
Halo?
Halo, halo Peter kutoka Kangemi, karibu.
Yes. Kauli ya kwangu ni ya kwamba, halo, neno kusikia, nasema kauli ya kwangu ni ya kwamba mipangilio ndio haipangwi vizuri.
Ehe.
Tumbo zimewekwa mbele na mipangilio haiwekwi vizuri, kwa sababu hizi shida wanapoingia hata katika hivyo viti wanazijua, na vile ambavyo wanazijua hawaweki mipango sahihi ya kuweza kurekebisha hayo mambo yote, kwa sababu utakuta ya kwamba sasa wanaingia, wanajua kwamba shida ziko na wanangoja mvua ikiteremka ndio wanaanza kurekebisha hayo mambo.
Yes. Ehe.
Haya, pamoja na hayo utakuta hata jiji lenyewe kufagiliwa haliko safi.
Ehe.
Na kwa mfano kama nchi ya Uganda, kuna wakati mmoja nitembea huko, hata wale ambao wanauza vitu katika barabara wakitoka saa hiyo hiyo wanafagia na barabara inakuwa safi.
Yes. Ehe.
Lakini sasa utakuta hata wale ambao wanauza vitu katika barabara, ghasia zote zinabaki hapo.
Aha.
Jiji la Nairobi hawashughuliki kufagia, kuweka sambamba, na ghasia hazitolewi, na hiyo mifereji ambayo inatakana ipeleke hata hiyo maji yote imefunga, na hakuna vile ambavyo maji itaweza kupita. Na wakati huo utakuta hata ukitaka msaada inakuwa ni kazi ngumu.
Ehe.
Na kuna mambo mengine mengi ambayo pia huwa inafanyika ambayo pia sio sahihi, pia inatakana iangaliwe, sababu sisi tunatozwa ushuru katika kila kitu.
Ehe. Ehe.
Hata ukienda kununua vitu kwa duka unatozwa ushuru, na kwa hivyo inatakana vitu vyetu pia viangaliwe kwa njia sambamba, sio tu kwamba wanangojea mambo ikifanyika ndio wanaanza kushughulika. Hata vile watu ambao utakuta wanalalamika kuhusu, for example, kama katika police station utakuta huko na tatizo, unaambiwa kwamba lazima kwamba utoe pesa za mafuta.
Ehe. Ehe.
Je, huo ushuru ambao tunatoa unafanya kazi gani?
Maswali mazuri.
Haya, ukija kwa mfano hata maaskari utakuta hata kwa barabara wamejaa, trafiki wamejaa, na hakuna kazi ambayo inafanyika.
Ehe.
Kazi ni kufika tu pale kwa dereva ama kwa kondakta na unachukua pesa na unaondoka. Haya, utakuta pia siku hizi matatu zikiingia hata town, unakuta maaskari wa kanjo wanaingia katika hizo basi, wakati mwingine hata maaskari wa trafiki wanaingia katika hizo matatu, na hakuna kitu ambacho wanafanya, ile ni kuingia tu na kupokea pesa na kushuka.
Na unaambiwa kwamba gari imefika mwisho na haijafika mwisho.
Ehe.
Je, hivyo vituo vya mwisho vinafanya kazi gani? Na bado gari itaenda mpaka pale ambapo inatakana ifike kwa kile kituo cha mwisho.
Asante.
Kwa hivyo kuna mengi ambayo inatakana iangaliwe na ambayo iangaliwe ndio jiji la Nairobi liwe vizuri.
Asante kwa maoni yako. Mhm.
Na ni mambo mengi ambayo inafanyika hata katika hizi mambo ya nyumba kujengwa. Ni ukarabati mwingi ambao unafanywa, ndio sababu utakuta ya kwamba ufisadi hautaisha.
Ehe.
Na ufisadi inatakana ianzie kwa kitengo cha juu mpaka chini. Sisi tuko tayari hata kuweza, hata utakuta hata tunaweza kushirikiana, lakini utakuta ukishirikiana nao wakati mwingine unawekwa katika hali ya hatari, unaanza kuwindwa, na huwezi kubali kuhatarisha maisha yako kwa sababu ya jamii yako.
Ehe. Mhm.
Hata ndio utakuta wakati mwingine inabidi unanyamaza.
Ehe. Asante sana Peter.
Mambo mengi, lakini sasa utashindwa, nani atakusaidia? Hakuna.
Tumekusikia viongozi hawa, nitakuwa na natumai wamesikia yale ambayo umeyaibua. Asante kwa mchango wako.
Asante.
Bila shaka huyo ni Peter kutoka kule Kangemi ambaye anasema viongozi wa Nairobi ni mipangilio wamekosa, mpangilio ambao ni watumbo ndio wameweka mbele, sio mimi nimesema. Ameibua maswala ya ushuru, ameibua maswala ya matatu, ameibua maswala ya mvua miongoni mwa mengine. Mmoja wa wageni wangu alikuwa bado hajafika, lakini namuona tayari amejaajaa studioni, lakini kwa sasa ni ruhusu niingie kwa Emmanuel. Emmanuel, wapo unanipata, kauli yako kuhusiana na hili?
Jambo,
Si jambo,
salimia wageni wetu hapo.
umesalimika.
Mimi unajua kuna kitu moja huwa nasema mimi.
Yes.
Nairobi nimekaa miaka kutoka 2011 hadi 2020.
Yes.
Na nilikuja kuangalia sisi wananchi ndio huwa tunaharibu.
Mhm. Yes.
Alafu tunapeleka malalamishi kwa viongozi.
Yes.
Ukiangalia Nairobi kutoka kitambo, Gikomba ilikuwa iko na nini mingi, imejengwa mingi.
Mhm. Ehe. Ehe.
Lakini kila mwaka ikienda unakuta watu wanajenga.
Mm.
Hiyo nafasi ya mto ilikuwa.
Ehe.
Lakini sisi wananchi wenyewe tumeenda tukajenga na tunajua tu maji inapita hapa.
Mhm.
Kama unakumbuka wakati ya ile mvua ya I think ilikuwa 2019. Same same ilifanyika hivyo, maji ilikuja ikabeba vitu, ikaharibu, ikaua.
Ehe. Mhm.
Na viongozi wenyewe wakatokezea akasema tufanye hivi, tutoke tupe nafasi maji.
Mhm. Mhm.
Pia upande ya Kibera, utaangalia Kibera imejengwa hadi huko kwa mto.
Ehe. Mm.
Lakini ikifika mahali serikali wanasema mtupe nafasi tuwasongeshee hizi manyumba, tujenge nyumba yenye inastahili, sisi wenyewe tunaenda barabara tunaandamana.
Mm. Mhm.
Kuna wale wanasiasa wanaitwanga upinzani.
Mhm.
Na ndio maana huwa anasema Raila alikuwa anapinga kitu yenye anajua.
Mm.
Ukiangalia saa hii wanasiasa wameingilia hiyo mambo ya Gikomba.
Mm.
Wameweka siasa. Na juzi tu walikuwa wanasema maji inabeba watu na serikali ikiangalia.
Mm.
Mimi nataka kuambia wananchi tuache siasa na tukae tuangalie maisha yetu, kwa sababu wale watu walikufa, si hata mtu mmoja akikufa familia wanasikia uchungu.
Mm. Asante sana Emmanuel.
Tuache kuweka siasa kitu yenye tumeona inaenda kutusaidia na tutengeneze Nairobi vizuri.
Mhm.
Ukiangalia line ya Kayole, nimetembea Kayole naangalia kuna njia ilikuwa mto inapita.
Yes.
Unakuta watu wamejenga mavibanda hapo, mvua ikikuja inawaumiza, alafu sisi tunapiga kelele. Naomba tu wana Nairobi tupe nafasi serikali waweze kutusaidia ili ikuwe kitu ya final, isikuwe tena tunarudia pale na tunarudi pale. Sisi wenyewe tunaharibu.
Asante sana. Asante sana Emmanuel, tumekusikia kuhusiana na yale ambayo unaibua kwa wananchi. Asante kwa hilo na asante kwa mchango wako siku hii ya leo. Niruhusu nirejea hapa studioni. Nimesema kwamba mmoja wa wageni wangu ambaye nilikuwa msubiri pia ameingia studioni, Innocent, karibu sana.
Asante sana.
Ni mtaalamu wa uongozi katika taifa hili la Kenya. Pia tutakuwa tukiangazia haya masuala ya Nairobi kwa pamoja. Nilikuwa kwako Mr. Chege kuhusiana na swala hili la Nairobi na mafuriko, na nikawa nikikumbusha Mutuku kwamba anatuambia kwamba Nairobi ni baadhi ya shida ambazo ni za zamani kama miundo misingi, lakini gavana nikimsikiza karibu nimuulize gavana, si ulikuwa unajua kuna mito Nairobi kabla uingie katika uongozi? Na ninajua pia wewe kabla uchaguliwe pale Ngara ulijua kuna Grogan, ulikuwa unajua kuna mto pale, na lazima viongozi wanatarajiwa kupanga kabla ya kuingia.
Yeah.
Na tena sio Nairobi peke yake ambayo iko na hizo challenge.
Ila Nairobi iliathirika zaidi.
No, not na Kenya, hata kuna countries zingine ambayo wako na challenge city ambayo imepita kama kina Amsterdam, ziko hata chini ya sea level. So I think ya kwanza ni kubaliane na watu wa akina Peter ambao wametoa kauli zao. Preparedness yetu iko chini. Ni vizuri, unajua rafiki yangu Mtuku hapa anaongea kama spin doctor. Yeye ni wa kuspin na itengeneze kama spokesman. Yeah. So preparedness yetu iko chini na management yetu ya disaster preparedness and management iko chini.
Yes.
Sisi kama County Assembly tuliunda kitu inaitwa disaster fund. Tukasema kwa kila bajeti tuweke kitengo fulani cha pesa ya ile in case of anything.
Yes.
Hata wewe kwako nyumbani unafaa kuwa na kakitengo ka pesa, kukaharibika unaweza fanya kitu fulani kabla hujaenda kuitisha mchango, unafaa kuweza kuamua kwa kiasi fulani.
Yes. Kuna mahali ambapo unaweza jiokoa.
Yes. Sasa sisi as a county majukumu ni mengi, lakini pia hii ni unajua every year mvua itakuja na tumejipanga namna gani.
Huenda ikawa kubwa, huenda ikawa kidogo.
Inaweza kuwa kweli. So hiyo forecasting ya shida na kuforecast mvua, si kuna meteorological department walituambia kitambo mvua itakuwa itaongezeka muhula huu. Vipi tulifanya? Ile gari ambayo inatumika kufanya ile unclogging ya mitaro na sewers, I think Nairobi kuna mbili peke yake. Na so moja ikiharibika tuko tena ile, unaelewa?
Ila tuko na battalion ya wale watu
Green Army bila kuweza kuwa na hizo vifaa, they can only do so much.
kuwa na mitambo.
Kwa sababu sasa kama uko ndani nini zimekwama, you need machinery specially ya kuweza kukuunclogia. So aje hatujajipanga kwa kununua vitu kama hizo. Ya pili, issues kama riparian land. Ni kweli watu wana encroach kwa nini? Watu wana encroach kwa sababu the bigger question is watu hawana makazi. So kama huna pesa ya kuchukua stall, unaona mimi nikisimama hapa naweza uza wea zangu. Kama Grogan, wa biggest biashara pale ni ya garage. Umemaliza shule, maybe umemaliza hata college ama university, hakuna ajira, wewe unaanza kujifunza polepole mambo ya kuunda gari. As a whole, as a country, lazima tuangalie shida ambayo iko inaitwa unemployment na vile tutaiaddress. Because bila kuaddress hiyo, hii itakuwa recurring problem. Kwa sababu every year karibu 1 million watu wanaingia 18 years. Wengine wanaenda university, wengine wanapotelea, lakini bulk of them unapata kuna watu ambao wanafaa kuwa wanafikiria mambo ya vile kupanga kazi kama hiyo. Ya mwisho niseme approval plans. Approval plans za hizi building zote inafanywa na Nairobi. Mimi sikubaliani na mambo ya the last kauli jamaa kutoka Nakuru. Ukisema Gikomba watu watoke nini, hatukatai. But the same uzito peleka Runda. Unaona, peleka isikue kuna mahali pengine ni kwa 30 meters, lakini kuna mahali pengine ni kwa 10 ama hata hakuna meters.
Maanake ukipitia kwingine kama venye umesema Runda kule unapata mito hivi.
Yeah. Kwa wadosi. So ile tunataka ni usawazaji. Kama Ngara for example, niko pande moja Nyayo Market na Tsunami, hii pande ingine ni Grogan. Na tulikuwa na watu wa Rivers na tukazungumza, nikawaambia kama mko na mahali badala pa kutengeneza garage, kwa nini mtufukuze ndio muunde? Si muende muunde, sisi tutasonga. Kwa sababu wale ambao wanafanya kazi pale Grogan hawaishi hapo, ni biashara. Na ukimkatiza hiyo biashara na hauna option ya kumpea, then ujue mtoto wake ataenda shule, then hawatakula. It's a cycle ambayo hauna nguvu ya kuifanya. Mimi ni mtu wa mawachuuzi ambao wako wengi sana Ngara, small trade hawkers na whatever. Na tuseme ati ni vizuri sana kufanyia kazi pale kwa makorido, but ya kwamba hakuna nafasi za ajira, hakuna markets za kutosha.
Tengeneza utupeleke kule tutakwenda kula.
So balancing, sisemi ati ifai ama ati tunafanya vizuri sana, lakini as a country unajua unaangalia ile upungufu uko nayo. Kama familia yetu yenu, mnaweza kuwa na upungufu fulani, mnasema sasa kuanzia sasa tutakula nyama kila siku sababu tuko na watu wanapelekwa shule, tuko na issues mbili tatu hapa. Sasa una reduce na unajipanga hivyo.
Okay.
As a country pia tumefail because our preparedness proper Inakosa kufika. Ikifika watu wanakufa akiwa ndani ya gari ama ilipelekwa hivi na mtu, tunafaa tujiulize maswali mengi sana.
Niruhusu nimlete Innocent. Innocent, tunaangazia zaidi maswala ya kaunti ya Nairobi, baadhi ya shida ambazo zimekuwepo, ushirikiano ambao gavana wa Nairobi ama kaunti ya Nairobi iliingia na serikali kuu. Na swali kuu ambalo nimekuwa nikiwauliza ni kwamba mbona serikali ambazo zilikuja baada ya Kidero ndizo peke yake unapata zinasukumwa katika mkono wa ushirikiano? Ina maana kwamba mwanzo wamefeli katika uongozi, ndio serikali kuu ije ianze kuwasaidia.
Asante sana Liz kwa kunikaribisha hapa kwa studio, na pia niseme niombe msamaha, nimepata hitilafu kidogo ndio nikachelewa.
Karibu.
Asante. Hivyo niseme ya kwamba unajua kiongozi yeyote akipanga kwamba nitakuwa nataka kuongoza wananchi wangu kama gavana wa Nairobi ama mahali pale pengine, lazima akuwe na ile vision. Lazima akuwe na ule mpango, ni mimi nitafanya hivi, nitafanya vile. Tulimwona Gavana Sakaja akiingia kwa kiti hapa Nairobi, alikuwa na mpango na alitueleza mambo makubwa sana na akatuambia it will work, it must work.
Lazima iwork.
Yes. Lakini sasa sikubaliani, kuna mambo mengi sana ya historia imeletwa, ati sijui Nairobi ilijengwa in a swampy place, ati nimekuja tu juzi na nimepata mambo mengi yalifanywa vibaya. Unajua tungekuwa tunaona, sababu juzi kuna wakati nilikuwa hapa kwa hii station na nilisema Nairobi ndio isonge mbele, lazima tukuwe na zile zinaitwa radical reforms.
Yes.
And we cannot accept any excuse ati kuko hivi kuko vile.
Yes.
Tunapaswa tuone Governor Sakaja anasema hivi ndio nataka tufanye. Vile Kibera, vile pale hii market ya Gikomba imefanywa, vile mwenzangu hapa amesema, tuone hiyo ikifanyika hapa Muthaiga, ikifanyika Runda, ikifanyika kila mahali, watu watoke kwa riparian areas, watu watoke kwa wetland.
Na isiwe ni kwa mahali ambapo kuna maskini ama wale watu wadogo.
Exactly. It should cut across all the levels of the population. Kwa hivyo sasa nikirudi kwa swali lako ya tumeona serikali kuu imeanza ushirikiano na gavana mwenye hayuko. Tuliona pale wakati wa Sonko pia ilifanyika hivyo. Jambo la kwanza, na hiyo lazima Mutuku rafiki yangu tukubaliane, ni Sakaja is already accepting ameshindwa na kazi. Na hivyo basi ndio ameitisha backup. Sababu unajua wakati Rais William Ruto amesema anataka kuiongoza hii nchi iende kwa ule mustakabali wa Singapore, lazima nchi yote isonge mbele.
Was it a good decision mwanzo kufanya kaunti ya Nairobi county? Nimewauliza hilo. Ilikuwa ni jambo ambalo lilifikiriwa kwa ukamilifu kuifanya kuwa kaunti na ilifaa.
Exactly. Hiyo ni conversation tunapaswa kuwa nayo, sababu hata ukiangalia, angalia city kama New York, angalia city kama London, inakuwa na ile halmashauri ambayo unapata it's an independent agency, lakini it's not that political oriented. Sababu unajua wakati unaingiza a political figure kuongoza platform kubwa kama Nairobi, unajua kuna ile populism politicians wanakuanga nayo, unapasa uwezi ukafanya hizo zenye tunaziita radical reforms. So we should have an independent agency ambayo haina usiasa mwingi sana, na ni conversation yenye tunapaswa kuwa nayo, sababu unajua for us to do that lazima kukuwe na amendment of the constitution, lazima maybe tukuwe na referendum. Kwa hivyo ndio nasema Sakaja kukubaliana na serikali washirikiane, kwanza amekubali ya kwamba akona zile inefficiencies. Na sasa nimeshindwa kazi, na hivyo basi sasa nimeita serikali kuu ikuje tusaidiane.
Nimeshindwa kazi in short. Mutuku alisema kwamba Gavana Sakaja ni mtendakazi zaidi, anafuata sheria, lakini jana tuliona akijipeleka seneti baada ya kutafutwa usiku kucha. Anyway, niruhusu niingie katika swala la Nairobi. Najua Mutuku hilo unataka kujibu, lakini niruhusu niingie pale Gikomba. Wengi wa Wakenya wanajiuliza iweje tungoje mpaka, ni kweli walipewa notisi na dakika zile zingine tukaona kumebomolewa, lakini ameibua swali muhimu. Mbona serikali isijenge soko ikamilike kisha ije iseme nitabomoa usiku huu wa leo kama mtakuwa mmehamia hapa? Ni jambo ambalo limetendeka Githurai, ni jambo ambalo limetendeka hapo Kariobangi, tuliona miongoni mwa mengine, unahamishwa baada ya kubomolewa. Nitaanzia kwako Mutuku, manake naona, lakini niruhusu mwanzo nisikie Wakenya.
Nimeenda kwa nyumba nikiwa na huzuni, ili najua watoto wangu na wenzetu tunaenda kulala njaa. Hii serikali inatufikisha wapi? Wala inatuelekeza wapi?
Sasa hatujaiona president mwingine kama huyu, hana utu. Sababu one thing alitupromise ni bottom up. Saa hii ameturudisha chini hata venye huwezi jiinua. Hapa tunafanya na mabwana zetu na watoto wetu. Na tulikuwa watu wengi kwa hii soko. Sasa alitupromise atabomoa 15 meters. Saa hii amebomoa 50 meters. Nataka kuuliza tu swali moja. Hawa watu wote karibu 60,000 wataenda wapi?
Simu wengine wetu tulipigiwa simu saa 6 usiku, tunaambiwa matrakta zimeingia Gikomba zinabomoa. Tukafika hapa tukapata kweli wamebomoa. Ukiangalia sehemu kubwa ya hii soko imeharibiwa na ndio ilikuwa tegemeo yetu.
Simu inakupata saa 8 usiku kwamba soko inabomolewa. Sisi wengine tunatoka mbali. Tumefika hapa saa 11 asubuhi, unakuta kila mahali kumetandazwa.
Leo hii ni famili ngapi italala njaa? Leo hii ni famili ngapi itafungua nyumba? Leo ni mwisho wa mwezi, inafaa tulipe nyumba. Saa hii watoto wako nyumbani wanafaa kukula, wanafaa kurudi shule na pesa ya school fees.
Tumekasirika sana kwa sababu ukienda ile side soko zimetengenezwa karibu na mto. Huku tumebomolewa, tumeambiwa tunatolewa kwa mto. Sasa tofauti iko wapi? Si ni kucheza na akili ya wananchi.
Hapa wale wanafanya biashara ng'ambo hii ni watu zaidi ya shilingi watu zaidi ya 5,000 na zile viwanja pale ni viwanja 2,000. Sasa watu watasaidika vipi? Hatuwezi toshea.
Sauti za Wakenya, na licha ya kuwa tunasema kwamba tunahitaji kuchukua hatua za dharura ama drastic action kwa mambo kama hayo, lakini yapo maswali ambayo Wakenya wanajiuliza. Endapo ni soko ambalo serikali ilijua ni soko la kisasa, mbona usianze kwa kutafuta namna ya kuanza kujenga hata pawe mahali ambapo unaweza wahamisha?
Ndugu yangu hapa alisema kwa kimombo radical decisions have to be taken. Na sasa mimi niruhusu pia nikuwe radical kidogo kwa kujibu.
Nina dakika kama 10 kabla sijakamilisha.
Hata mimi nitazungumza kwa dakika moja tu kwamba hakuna polling stations inakuanga nje ya mochari. Hakuna polling station inakuanga nje ya hospitali. Hakuna. Sasa zile tulipata maafa, maanake sisi ndio viongozi wa Nairobi. Unajua tukiwa kwa uongozi wewe ndio baba. Kama sisi baba wa wote wanaoishi Nairobi milioni 7, ilituuma sana. Afadhali tuwe na mtu tumemhamisha asibebwe na mafuriko, tuwe either afe ama aumie, tumpate pale hospitalini. Sisi tumepeana nafasi hata wapinzani wetu wawe na watu wao wakiwa hai.
Ndio Wakenya wanashangaa iweje mlisahau huo wakati wote until watu wafariki ndio mkumbuke kwamba nyinyi ni baba.
No, ilikuwa ni mafuriko, mafuriko ni accident. Lakini tumeweka mikakati. Tumeweka mikakati ya kwamba hata yatafanyika tena. Na ndio sababu hata sio Gikomba peke yake.
Hauoni hawa wachuuzi umewasikiza pale Mutuku wakizungumza, walihitaji mahali mbadala pa kufanyia kazi.
Walipewa ilani.
Ilani, lakini unamwambia aende kwapi?
Walipewa ilani na sitaki kuzungumza sana kwa sababu wenyewe wakuwa pale kwa mwaliko ya serikali, walikuwa mwaliko ya wa cartels zile waliopatia nafasi ambapo serikali hukuwapatia. Wangesimama hivi watazame kamera waseme mimi nilipewa na MCA fulani, nilipewa na chief fulani, ingekuwa ni vingine. Lakini sasa pale wewe wenyewe kwa wenyewe wanaleta mandugu zao wanasongesha, endeni pale kwa mto. Lakini sasa hivyo sisi hatukuchoka, tukasema sasa tutawaondolea, tutawaotoa kwa utaratibu. Na kulikuwa na ilani. Kulikuwa na ilani. Walipewa notice, tokeni. Watu wanasema mbona usiku? Maanake sisi mchana tunawafanyia kazi. Lakini sasa na tukawapatia nafasi muondoke mchana. Lakini sasa inatubidi tutafute fedha na another support ya security na lighting ndio tuweze kuenda kufanya kazi ya usiku.
Niruhusu nitarudi kwa Innocent nikamilishia hapa kwa Shege, manake pia ni mtunzi wa sheria katika kaunti hii ya Nairobi.
Inatupeleka gharama kubwa sana kufanya kazi.
Anasema ni kitu ambacho walitoa ilani, lakini ninamuuliza swali ambalo anijibu. Ilani lakini uende wapi?
Yeah, unakumbuka Liz, kulikuwa na ile inaitwa public participation pale Gikomba. Walifanya public participation, hata rais mwenyewe alienda pale akaongelesha wale wafanyibiashara.
Lakini unajua pia wakati tunajaribu kuelekeza nchi mahali inapaswa kuwa, lazima pia tukuwe na ile humane face. Tukuwe na ile humane face, sababu unaona hawa ni wananchi, hapa ndio wanapata chakula. Sasa ukiwafurusha hivyo watafanya nini? Kwa hivyo mimi ningeomba, na sitaki, nimeona imewekwa siasa mingi sana. Wenzetu wa upinzani wako pale wanasema Rais Ruto amefanya hivi, Sakaja amefanya hivi, lakini ile inahitajika ni tukue na a very amicable solution ndio tusaidie hawa watu wetu, sababu ukweli ni lazima waondoke pale kwa ile riparian land, lakini watafutiwe mahali badala, watafutiwe mahali ambapo wanaweza fanyia biashara yao, hii market kubwa ikiendelea na kutengenezwa.
Tunahitaji, tunasema kwamba tunahitaji markets na ambazo Rais William Ruto aliahidi hustlers wakati ambapo akitafuta nafasi ya uongozi pamoja na gavana wa kaunti hii ya Nairobi. Nilikuwa kuona kwa msafara pia wewe ukisema hustler juu miongoni mwa wengine, lakini ukiangalia wale hustler katika kaunti ya Nairobi wamekipitia.
Kabisa.
Ukweli ni kwamba wamekipitia kuanzia kule Kariobangi, Githurai, tumefika huku na bado kuna kwingine. Na nikawa nikifikiria ni ipi ambayo ni suluhu mahali ulipoketi kuhakikisha kwamba tumetoka kwa lamentations tumetafuta suluhu.
Suluhu, Madam Liz, ni kwa planning. Lazima tukue na mpangilio wa kazi,
Planning ambayo ina work.
planning ambayo iko very clear, kwa sababu ukiwa na safari ya miaka 3 na unajua pale utakuwa leo, pale utakuwa Disemba, pale utakuwa mwaka huo mwingine, then unaanza kusonga. Kama utafikia pale unaenda by December, hata by August utakuwa unajua vile naenda, by December sitakuwa nimefika kule naenda. Sasa President, tuliahidi watu masoko kweli, tuliahidiwa ya Nairobi 20, unaona. So tukija wakati tunafurusha watu wa Gikomba, soko ambayo walikuwa wapate 3-4 years down the line iko wapi? Unaelewa? Na hiyo ndio inafanya tuseme inakuwa rahisi wale wapinzani wanatulima. Mi ni mtu wa serikali, lakini tunalimwa kwa sababu kwa ukweli, kwa sababu ile plan yetu haiambatani na actions zetu.
Kwa ukweli. In short umesema haijawaka.
So mimi nataka kusema hivi, amicable solution ambayo mtaalamu anatuambia hapa, lazima uangalie kama plan yako basi imechelewa, basi na wale watu wachelewe kuwafukuza, because watoto wanakula kila siku, wanaenda shule every day. So sisi ndio tumesababisha tu hatuna kazi ya kuwapea na hatuna tuja create environment ya hao kuweza kufanya kazi ama kuenda kuchukua maloan ya kuweza kufanya kazi kwa mahali mabadala. So lazima tuwe kaa serikali tutenge mahali hiyo mbadala. So for me ni kama ile swali wanasema kuku na yai, ni nani alikuja kwanza? Ukisema yai ina example na kuna advantages zake, ukisema kuku the same, you never know nani ndio nani, ni ile answer haina answer. So mambo ya kusolve hii issue na tukue na tumekubaliana iwe ni fair. Unaona, between Gikomba na Ngara kuna mahali panaitwa Kombo Munyiri. Kombo Munyiri ile riparian ni ukuta wa manyumba. Sasa kabla mfike Ngara, tuone hizi ukuta zikisukumwa 30 ama 50 meters, then mkuje mtuambie story ya 30 to 50 meters. Lakini pale haiwezi kuwa 30 to 50 meters, mahali pengine ni 10, mahali pengine hakuna hata hizo meters. Kidogo watu wanakosa imani na nani?
Jana nilikuwa kwa Uber nikitoka side hii ya Lavington na nikafika mahali kuna mto mahali. Mtu akaniambia, hapa hakujabomolewa. Na ni mtu wa Uber akaniuliza, hawa hawajabomolewa, na akacheka.
You see?
Wajua kicheko chake kilinifanya nikajua ni kejeli.
Kejeli.
Maanake anauliza kwa hivyo ni maskini pekee ndio wako targeted.
That's the thing.
What are these solutions tukimaliza, Innocent Mutuku kisha Chege? Solution ambayo unajua ni candid inaweza saidia Nairobi.
Chenye kinahitajika hapa Nairobi ni let us do what is right.
Yes.
Sababu tunajua mkondo wa maji lazima upite mahali pake. Kwa hivyo hata kama ni Lavington, hata kama ni Karen, hata kila mahali, na tusibague watu, tusiwe na ubaguzi, because we want to make Nairobi work. So if we want to make Nairobi work, tufanye chenye kinahitajika. Kusikue na kuna wale matajiri ambao wameambiwa wao wanaweza kaa kwa hizo riparian lands, wetlands ama issue. Tumeona hata forest zinaendelea na kusukumwa, zinafanywa parking za magari. Kwa hivyo we need to be very careful, sababu We are making Nairobi for the future generation. Na kila vile mwenzangu pale amesema, kila wakati, kila mwaka population ya Nairobi inaendelea na kukua.
Ina grow.
Kwa hivyo lazima tukue na a very candid and honest conversation ya ni vipi tutafanya Nairobi ikuwe sawasawa na tufanye zile radical reforms regardless yani nani, hata kama ni State House yenyewe kama imejengwa kwa riparian land, isukumwe iende mahali inahitajika. I'm just saying kila chenye kinapaswa kufanywa kifanyike ndio Nairobi ifanye kazi.
Kwa sekunde 30 unaketi katika uongozi wa Nairobi kwa namna moja au nyingine. What is the way forward?
Tuwajibike sisi sote, wananchi na viongozi wa Nairobi, na wananchi wa Nairobi wapendwa, mtupe fursa tukiwafanyia kazi, tuwafanyie kazi nzuri. Na tumesikia moja pale Gikomba akasema soko yajengwa ya idadi ya 2000 nao ni 3000. Ni 5000. Hayo tumeyasikia na tutabadilisha na tutatekeleza. Ile kitu muwe na imani na sisi vile tuna imani na ninyi. Lakini cha msingi ni sisi wote tuwajibike mahali mtu anafanya.
Uwajibikaji wa ukweli sio PR.
Kila mtu. Mimi niko tayari kuulizwa swali kesho. Kama
Uzuri ni kwamba nitakutafuta tu kwa hivi vipindi na tutauliza. Ninajua unaketi katika nafasi pia ya uongozi, suluhu wakati ambapo tunasonga mbele. Manake ukweli ni kwamba watu hawataacha kukuja Nairobi kama alivyosema Innocent. Kila siku mtu akiwa kule nje anafikiria ninaenda Nairobi. Huo ni ukweli wa mambo na sio Nairobi pekee, all capital cities across the world. Lakini suluhu ni gani? Manake haya matatizo yamezidi.
Liz, nitasema hivi, huwezi kimbizana na mtu ako na njaa. Wewe unamkimbiza umfukuze, na huyu anakimbizwa kwa sababu ya ile shida ako nayo nyumbani. Hauwezi mshinda hiyo mbio. Utamfukuza, kesho atarudi. Utamfukuza tena, kesho atarudi kwa sababu ile shida ako nayo. Yangu ni kuwa tusimamishe ama tusitize, tujiulize mvua ilianza kututwanga lini, alafu sasa tuanze kutengeneza. Every wakati umepotea njia, unakuaga umesaidika wakati utasimama useme ai, nadhani nimepotea. At that point ndio unaanza kuulizia. Hata sisi tusimame tujiulize, hii direction inatusaidia aje, inatupeleka na njia gani? Kusave tu mtu for the sake of kusave na umeharibu pia livelihood ya mtu, nadhani inafaa iangaliwe na kwa upana zaidi. Tusiangalie tu one direction ya kutengeneza mtu, tuangalie pia the bigger economic issue ambayo inaambatana na huyo jamaa kufanya kazi, na pia kama tunatengeneza mtu.
Asante Shege, asante Mutuku, asante Innocent Nyiwo, wote kupata nafasi kuzungumza nasi siku hii ya leo katika TV47 na awamu hii ya kuangazia mustakabali wa Nairobi. Tutaendelea kuyaangazia haya na mengine mengi. Asante sana mpenzi mtazamaji, popote ulipo katika kaunti zote 47 na zaidi kaunti hii ya 47 ambayo umepata nafasi kuwa nasi kuchangia katika mjadala huu. Naondoka, lakini uwajibikaji siku zote unaanzia na wewe kutoona yale yaliyo katika macho ya wengine, bali kuanzia kuona lile lililo katika jicho lako kuliondoa. Kwa heri kwa sasa, tupatane tena dakika 10 zijazo katika awamu ya TV47 Matukio.